Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kuletea tumekutana kwenye nafasi zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mrembo msanii wa NANDY, namzungumzia YAMMI TZ, mrembo kwelikweli. Mrembo kwelikweli. Hapa anasema kwamba yeye bana katika maisha yake toka amezaliwa hajawahi kumjua mwanaume. Wadau wamekuja hapa, wamejitokeza wengi kweli kweli, wamejitokeza wengi sana. Alikuwa anafanya mahojiano by the way na kituo kimoja hivi cha redio hapa Tanzania, na akajaribu kuzungumzia kwamba yeye bana kiukweli yupo single. Kwanza kitu cha kwanza hicho natakiwa mjue yupo single, na mtu yote akijitangaza kwamba yupo single manake ana wish kuwa na mwanaume. Kwa hiyo wanaume sasa hiyo ni nafasi yenu ya kuchangamkia fursa. Mwanamke kishasema yeye yupo single na yuko tayari kabisa kupata mwanaume mwingine, kupata mwanaume manake hana mwanaume ila yuko tayari kupata mwanaume ila yuko single. Kwa hiyo yeyote ambaye anatamani kuwa na huyu mwanamke anaruhusiwa kwenda. Lakini sio single tu, akaongezea na kusema kwamba toka amezaliwa ameingia duniani hajawahi kumjua mwanaume yeyote. Toka ameingia duniani hajawahi kumjua mwanaume yeyote. Kwa hiyo wewe mwanaume ambaye unatamani kupata mwanamke ambaye ni bikra, mwanamke ambaye hajawahi kutumika sana, hajakutana na wanaume wengi, basi unaruhusiwa kwenda kwa huyu mdada. Yeye anakuambia bado yupo very, yani yuko very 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 special kwa ajili ya mume wake ambaye atakuja baadaye kule kuwa naye, lakini kwa sasa yeye anasema ni single girl, ni single single kabisa. Yeyote anayetaka kumchukua basi anaruhusiwa, anakaribishwa kwenye uwanja ampate huyu mwanamke. Ni msingo, ni mzuri, anavutia, ni mrembo, inajulikana hivyo. Kwa hiyo yeyote anayetaka mwanamke single yupo. Sasa baada ya kusema hivyo bana, watu wameweza kumkataa hapa kwenye comments. Baada ya kusema kwamba yeye hajawahi kutumika, hajawahi kutembea na mwanaume, watu wamemkataa kweli kweli. Wanasema kwamba acha uongo bana, huo ni uongo. Huyu anasema kwamba kama hajawahi amewezaje kuimba vitu ambavyo hana experience na nyimbo zake zote zinahusu mapenzi? Aache kutudanganya sisi. Mara nyingi mtu anaandika kitu ambacho anakijua na aishe kukiishi. Wasema elewa caption amesema hajawahi kuwa kwenye mahusiano na sio hajawahi kuseksi. Wasema kwamba tunatunza kumbukumbu sisi. Wasema kwamba yani anamjua hadi ex wake walikuwa wanaimba wote Kihindi kwenye grupu, asitutanie, asitufanye sisi ni wajinga. Wasema wasibishe, unaweza kuwa anatumika bila kuwa yeye na mahusiano, anatumika tu lakini hajawahi kuwa na mahusiano ambayo ni permanent. Hivyo inawezekana jamani, tuacheni kumkosoa. Kwani shida iko wapi jamani? Yeye kasema yuko single, alafu bado kuna watu wanaonyesha makasiriko, wanaanza kutukana. Mnatukana nini sasa? Kwa mfano yeye kasema yuko single, ni yeye sio nyie. Unasema kwamba huenda lakini ila sitaki kuamini kama kweli huyu binti yupo single. Sitaki kuamini kama huyu binti yuko single. Inawezekana ni kweli, lakini kwangu mimi sitaki kulitilia tiki kwamba yes hajawahi kuwa na mahusiano na yuko single. Wasabili nasi ndoa tamu, tunaanzia hapo kwanza. Wasema hayo aliyoyaona kwenye uzuri sihadisiwi, ni nani amemwonyesha. Wanaopenda mambo yetu jamani, huyu binti atakuwa kweli hajawahi kutumika. Wasema so hajawahi kutoka na mwanaume yoyote, si ndio hivyo? Wasema kwamba huo ni uongo bana, mbona nyimbo zake ni za kulalamika sana. Sema anaogopa kusema ukweli, maana jinsi anavyoonekana mapenzi yamemtesa sana huyu binti. Kwa hiyo anaamua kusingizia yeye hajawahi kuwa kwenye mahusiano, lakini ukweli ni kwamba huyu ashawahi kuwa kwenye mahusiano. Sema jamani, msifikirie nyie mlivyoanza mapenzi na utoto wenu, kila mtu yuko hivyo. Mimi naamini hajaanza hayo mambo, inawezekana kabisa, maana mimi kuna rafiki yangu nimeishi naye, nimekuwa naye na amekuja kufanya mapenzi akiwa chuo, tena mwaka wa pili. Manake toka huko shule ya msingi wapi wapi wapi, sekondari, advanced level, akaenda mpaka chuo, mwaka wa pili ndo akawa ameamua kutembea na mwanaume wake. Lakini sasa kwamba kuna mahusiano mawili ya mbele na kwa nyuma. Sasa yeye anajihusisha na mahusiano gani? Labda tuambie kwa mfano. Wanasema hey, mama nakumbuka kuna dem aliniambiaga kuwa yeye ni 0 kilomita. Cha ajabu kumbe ni ujinga tu, alikuwa ameshatumika sana. Kwa hiyo na huyu hapa ananikumbusha demu wangu yule.
Wasema nipeni address yake jamani, nataka nipajue anapoishi ili niweze kumtokea kama kweli yupo single. Sasa kama mahusiano ya mbele au ya nyuma. Wasema demu wa kibongo walivyo na haraka, sidhani kama huyu hajawahi kutumika. Wasema kwamba labda kutoliwa wowowo, lakini kwa mbele sidhani kama bado hajatumika. Wasema hata Zuchu alisema hivyo hivyo, anaonyesha hana ili wala lile. Lakini kumbe baadaye akaja akaanza kutoa siri zake, mara alikuwa na mwanaume wake huko India. Kwa hiyo na yeye kaanza taratibu, atatuambia tu ukweli. Naamini pia mwanaume wake atajitokeza, atazungumza ukweli juu ya hili swala ambalo mwanamke huyu kalisema. Kwamba hata Zuchu pia alianza hivyo hivyo, sijawahi kuwa na mahusiano, lakini baadaye akasema kwamba nishawahi kuwa na mwanaume, tulikuwa tunaishi naye kule India, vitu kama hivyo. Kwa hiyo manake ni swala la muda tu, wanafikia hatua wenyewe wanaamua kukiri kwamba yes, nilikuwa na mahusiano kipindi cha nyuma lakini tuliachana. Lakini sasa hivi atasema kwamba sijawahi kuwa na mahusiano, sijawahi kufanya hiki na hiki, lakini ukweli yeye mwenyewe ndo anaujua kama ashawahi kuwa na mahusiano au hajawahi. Nasema naamini kabisa huku kwetu wapo baadhi ya wadada wanafikisha miaka 50 hawajawahi kuwa na mahusiano. Niaminini mimi kabisa. Tena wapo wengi sana. Kama mnabisha mseme, lakini ukweli ni kwamba wapo tena wengi tu ambao hawajawahi kuwa kwenye mahusiano tena miaka mingi tu. Trust me, wapo wengi sana. Unasema kwamba oh, uongo bana, huo ni uongo, hawezi bana, haiwezekani mwanamke tena wa kibongo hawa mastaa wetu awe single kwa miaka yote hiyo. Ni haiwezekani kabisa. Inajulikana na tunafahamu hicho kitu ni ngumu kutokea. Ila kama anaamua kutudanganya atudanganye tu, lakini ukweli tunaujua sisi wenyewe kwamba kwa Tanzania hii ni wachache sana. Kwenye wachache ambao unawasema brother, na yeye basi anakuwemo. Kwenye hao wachache ambao umewataja, na yeye pia anaweza kawa ni miongoni mwa wadada wachache ambao wameweza kutunza bikira zao mpaka leo hii wapo hivyo. Inawezekana jamani, tusimkosoe sana, akaja kuonekana labda anatuongopea kivile, kumbe ni ukweli, yupo hivyo. Kwa tuamini tu kile ambacho amekisema, kwa sababu kasema yeye mwenyewe. Na hata kama aisha kufanya, sisi afanye hajafanya haitusaidii chochote wala haituongezei chochote. Kwa hiyo inabidi sometime tuishi tu na maneno yake, tukubali kama aisha kufanya au hajafanya, basi ni sehemu yake ya maisha na itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu atakuwa amemtunzia mume wake. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini sasa nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maanisha na subscribe, baadaye unatokea alama kengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification, so kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi ni kusogeza update zote ambazo tutakuwa tunapita nazo daily. Lakini nakuomba usisahau kulike na comment ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Ciao.